Ya kutambulishwa kuwa kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes tayari ameanza kutambulisha mfumo wake ndani ya klabu hiyo ambao anaamini utawapa mafanikio katika michuano ya Ligi Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, kocha huyo mara baada ya kutambulisha juzi Jumapili mchana, jioni yake alihudhuria katika mazoezi ya kwanza timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Simba Mo Arena jijini Dar es Salaam na kupokewa kwa shangwe na mashabiki wa Simba ambao walionyesha mapema kumkubali. Katika mazoezi hayo yalihudhuriwa na wachezaji 13 tu wa Simba, huku wachezaji wengine wakiwa bado hawajaripoti kambini kutokana na kuwa likizo, wengine wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki michuano ya CHAN. Bwana, wachezaji ambao walihudhuria mazoezi hayo ni Tadeo Lwanga, Rally Bwalya, David Kameta, Perfect Chikwende, Miraji Athmani, Ibrahim Ajib, Mzamiru Yasin, Kennedy Juma, Gadiel Michael, Chris Mugalu, Ali Salim, Bernard Morrison na Mohamed Hussein. Bwana, katika mazoezi yao ya juzi kocha Gomes alitumia takriban dakika 120 kuwafua wachezaji hao, ambapo alitumia zaidi ya dakika 60 katika mazoezi magumu ikiwa pamoja na kukimbia kwa spidi, jambo ambalo linaashiria kocha huyo anahitaji timu ipate ufiti wa kupambana bila kuchoka. Bwana, ukiachana na mazoezi ya ufiti, pia kocha huyo alitumia zaidi ya dakika 40 za kuchezea mpira pamoja na kutoa mazoezi ya mbinu zake, ambapo alionekana kuhitaji timu yake iweze kukaba kuanzia juu ili kuwafanya wapinzani wapoteze mpira, kisha wakiipata waweze kumiliki bila kupoteza kirahisi. Bwana, katika kuhakikisha kuwa wachezaji wamemuelewa kocha wao Gomes aliweza kuwagawa wachezaji 6 katika makundi mawili na kutengeneza timu mbili ambazo zilitakiwa kucheza mpira kulingana na maelekezo yake, huku wachezaji hao wakitakiwa kufunga mabao. Bwana, makundi hayo mawili yalikuwa kama ifuatavyo: Rally Bwalya, Perfect Chikwende, David Kameta, Mohamed Hussein, Gadiel Michael na Chris Mugalu. Kundi lingine likiwa na Kennedy Juma, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasin, Miraji Athumani, Ibrahim Ajib na Bernard Morrison. Katika timu hizo mbili walitumia dakika 40 kucheza mechi mazoezi kwa kufuata mfumo wa kukabia juu wa kocha Gomes, ambapo alitumia dakika 20 kwa kipindi kimoja kisha kumalizia nyingine 20 kipindi cha pili. Bwana, kocha huyo pia alitumia dakika 20 zilizobaki kwa ajili ya mazoezi ya viungo vya mwili, huku akitumia nafasi hiyo kufanya nao mazoezi na kuwaelekeza namna ya kufanya mazoezi hayo, jambo ambalo lilikuwa likishangiliwa na mashabiki wengi wa Simba ambao walionekana kumkubali. Bwana, mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, kocha Gomes alisema na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha timu hiyo inakuwa fiti kwa ajili ya michezo inayofuata ikiwamo michuano ya Simba Super Cup. Bwana, kocha wa zamani wa Al Merrikh anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 akitumia mshambuliaji halisi mmoja, viungo washambuliaji watatu, viungo wakabaji wawili na mabeki wanne. Mfumo mwingine ni wa 4-4-2 ambao unamruhusu kutumia washambuliaji wawili, viungo wanne na mabeki wanne. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.